Katika nchi
Ndio umeona hiyo.
hii nataka nikwambie mdogo wangu, kazi yote ambayo anafanya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, kujenga viwanja, sio kutengeneza thamani, kuongeza bajeti imekuwa kubwa ya michezo. Hiyo yote maana yake ni kuboresha michezo katika nchi hii. Jitihada na nguvu zote za Dr. Mama Samia pamoja na Waziri Ndumbaro zinaonekana hazina maana mbele ya TFF. Na cha kunishangaza, kaka yangu Boimanda amekuwa ni msemaji wa TFF na sio bodi ya ligi. Ukisoma sheria namba 11, kanuni namba 11 bodi ya ligi unasema tutatoa tuzo baada ya siku 3. Baada ya kombe, baada ya msimu wa kombe nini Azam Federation kui siku ngapi? Hiyo maana yake ni bodi ya ligi ambayo inasimamia nini? Ligi yao. Leo Boimanda anakuambia hizo tuzo sio zetu sisi za TFF. Kwenye yani kuna kanuni za bodi ya ligi wanasema tutatoa tuzo za mchezaji bora na zingine zote baada ya siku 3, kwa sababu ni msemaji wa bodi ya ligi, anatakiwa zungumze kwa niaba ya bodi. Leo Boimanda amekuwa ni msemaji wa TFF, yani kama Ndimbo.
Ameuvaa ndio.
Yani Ndimbo anatakiwa aseme mambo ya TFF, lakini Boimanda ndo anazungumza mambo ya TFF. Anakuambia hizo tuzo ni za TFF. Duniani umeona wapi? Ronaldo amekuwa mfungaji bora, amepewa tuzo siku hiyo, au kuona? Foden amekuwa MVP, amepewa tuzo.
Tumeona.
Arsenal amekuwa timu nini? Timu bora, wamepewa.
Wametangaza
Si unaelewa? Tuzo maana yake ni nini?
appreciation
Ni shukrani kwa jambo kubwa ulilofanya. Si unanielewa? Yaani unashukuru bwana wewe kwa kazi uliyofanya, hiki unakistahili chako wewe. Sio hisani na sio ombi. Na hiyo ukisoma katika psychology kuna kitu inaitwa reinforcement. Kwa mfano hapa, mfano mzuri. Ukisoma ule psychology kuna kitu inaitwa awards, zawadi au motivation. Mfano mzuri, mtoto darasani akijibu swali vizuri, immediately mwalimu anakuambia mpigeni makofi. Hii inaitwa motivation. Ina tena inaitwa instinct motivation. Ni motivation ya ndani kumpata mtoto apate hamasa ya kuendelea kujifunza zaidi. Darasani hivyo hivyo, mwalimu anafundisha, mtoto akafanya jambo baya, akampiga mwenzake, kinaitwa punishment, adhabu. Immediately unampa adhabu ili ajutie kosa lake alilofanya muda ule ule. Unaelewa? Kwa maana yake ni nini? Kwenye ligi au mashindano yote, mtu anapomaliza ni lazima umpe motivation. Kwa wachezaji maana yake ni hizi tuzo kwa jasho ambalo alipigania, unampa pale pale, anajua bwana, mimi nimekuwa mfungaji bora, maana yake medali yangu hii hapa, sio?
kwamba Aziz Ki hapa
Yes, Aziz Ki wewe mfungaji bora, kiatu chako hiki hapa.
kiatu chako hiki hapa.
Aziz Ki ni MVP, tuzo yako hii hapa. Aziz Ki ndio kiungo bora, tuzo yako hii hapa. Unaelewa sio?
Pale wewe ndio kiungo bora, tuzo yako hapa.
Sasa hapo unaita bangi na serikali inakataza bangi.
Si ndio
Yaani unaita bangi na serikali inakataza bangi.
tunaonesha mfano.
Mfano, shehe, mimi nikupa mfano ambao reality. Nakupa mfano ya Faisal namba 10 na wewe namba 10, si ndio? Wewe Faisal namba 10, Stephen Aziz Ki namba 10. Mwenzako una ligi kuu na goli 21, ana assist 8 mechi 27. Wewe una goli 19, assist 7 mechi 30. Ndio unapewa sasa wewe.
Chagua nani kiungo bora.
Ndio unapewa, ndio umepewa sokoni hapo. Achana. Basi wewe Feitoto una hat-trick, umepiga Tabora kwa 6 uwanjani. Mwenzako huyu Stephen Aziz Ki ana hat-trick, kapiga Azam nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara, kapiga Prison ana hat-trick 2, wewe una hat-trick 1. Huyu kapiga hat-trick watu 11 uwanjani, huyu kapiga hat-trick wako nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara, wewe umepiga hat-trick Tabora wako nafasi ya 6. Ndio unapewa mchezaji, unachagua nani?
Na wapo watu wachache.
Watu 6 unachagua nani? Sio ndio wewe kwambia, yani unaposema unapotoa mfano, toa mfano uhalisia. Uhalisia. Ukisema huyu kiungo bora taja na mwenzake ashindana naye. Ni bora Feitoto ngoja namba 10, alafu Stephen Aziz Ki hapa kwanza namba 6. Ungesema mmetofautiana. Au Stephen Aziz Ki anacheza namba 9 au namba 10, ungesema huyu ni bora. Kamzidi kila kitu.
Mwenzako ana medali ya ligi kuu Tanzania bara, wewe hauna.
Wewe huna.
Mara mwisho medali kuchukua ligi kuu Tanzania bara 2021 kwa Yanga Afrika. Mwenzako anazo mbili mfululizo, anazo mwaka ukachukua.
Na zakafu anazo.
Zakafu anazo, wewe hauna. Unakuwaje bora? Yaani ubora wao unapataje mwandishi? Hamna, ubora wao unapataje?
Si wanaweka tuzo tutaangalia atasemaje.
So unaweka tuzo. Hii inahitaji kuwa, yaani inahitaji elimu darasani. Hii inahitaji elimu tu ya kuvukia barabara. Hiyo ile barabara hapa kuna boda boda, hapo kuna gari utagongwa. Haihitaji elimu darasani.
Kwa kiungo bora.
Wote yaani kiungo bora, mchezaji bora, mfungaji bora. Haina mjadala. Hahitaji uende Israeli ya Masi kujua kama huu ni ubora. Ubora Stefan Aziz Ki unajulikana. Rais wa CAF analalamika. Rais wa Mamelodi anasema goli la Stefan Aziz Ki ni goli bora.
Ongelea hilo.
Sio? Yaani Mamelodi wenyewe wanajua Yanga ni bora. Rais wa CAF anajua ni bora. Kwa nini hamjui Feitoto? Sasa alienda shirikisho. Kombe la Maruza. Sasa toka hatua za awali. CAF anajua kama Feitoto alicheza kombe la Maruza toka hatua za awali. Unamunganisha na huyu mwanaume kapiga goli bora kwa sasa. Na CAF ametoa mapato jana. Haujaona usomi? Mdogo wangu, CAF ametoa mapato ni kama leo unavyoona Uingereza.
Tuoneshe.
Arsenal sio bingwa, si ndio? Bingwa Man City. Timu ambayo imeongeza mapato mengi ni Arsenal. Haujui hilo? Haujui hilo?
Unajua?
Timu ambayo imeongeza mapato mengi barani Afrika kwa mujibu wa CAF ni Yanga Africa. Highlights za Yanga ndio zimeangaliwa sana kuliko highlights za mechi zozote. Kwa Yanga Africa imetunisha mfuko wa CAF. Na tunisha manake ni goli Stefan Aziz Ki. Dunia wakana jadili kiasi sana, sema ni goli la jadili.
Wajadili vikao.
Wanaangalia. Umeelewa sijui? Kwa zile zote zimeingiza fedha nyingi. Yanga ndio imevunja rekodi kwa CAF. Mashabiki kuingia wengi uwanjani ni Yanga Africa. Unaelewa sijui? Kwa ukisema ubora huo ambao Patrick Motsepe ambaye anamjua Stefan Aziz Ki, ukiacha mambo yake aliyofanya na ubora wa Yanga Africa ni lazima ajulikane brother. Rais wa CAF anamjua Patrick Motsepe, anamjua Stefan Aziz Ki magician, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia adhabu, anamjua.
Alikiri.